Katika jina lake Yesu Kristo ambaye ndiye yetu na yeye ndiye mkombozi wa maisha yetu, hakuna mwingine ila yeye. Kwanza nashukuru kituo hiki cha Sifa ambayo kinaweza saidia wengi ambao wafikii karibu na Injili, lakini neno la Bwana ameliweka katika vinywa watumishi wapate kupata huduma katika njia hii ya kituo hiki ambapo mmesikia katika kanisa Lodwar. Mungu anampenda jinsi mlivyo, na Mungu ni wa neema kila wakati. Kwanza namshukuru mchungaji wangu ambaye ni baba wangu wa kiroho. Tumekaa naye kwa miaka mingi, karibu miaka 19 nikiwa chini yake, lakini sasa aliamua akaona kwamba ni heri nikuwe na kanisa, na kanisa langu liko pale Kabiria, mahali panaitwa Marathon. Ukiingia pale utanipata. Kanisa letu na Apostolic Pentecostal Evangelism Church, ambayo makao yake makuu yako katika magharibi mwa nchi, mahali panaitwa Kaimosi. Naye mtumishi huyu kwa jina sitamsahau, ni baba yangu ambaye nampenda, anaitwa General Secretary Alista Virembwa, ambaye ndiye baba yangu wa kiroho amenilea, na huduma hii amenitia, na yeye akaniwekea mafuta nipate kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nampenda Mungu ambaye yeye ndiye mkombozi wa maisha yangu. Mwanadamu hangeweza kunitoa mahali nilikuwa, lakini Yesu Kristo aliamua kunitoa. Bwana Yesu apewe sifa. Nasoma neno katika kitabu cha John, yani Yohana, katika mlango ni wa 19. Tasoma mstari michache, mstari wa 19 na nifike mstari wa 22. Neno linasema kwamba neno linasema, naye Pilato akaandika anwani akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Basi anwani hiyo walisoma wengi katika Uyahudi, maana mahali pale aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji, nayo iliandikwa kwa Kiebrania na Kirumi na Kiyunani. Basi wakuu wa makuhani na Wayahudi wakamwambia Pilato, isiandikwe mfalme wa Wayahudi, bali ya kwamba yule alisema, mimi ni mfalme wa Wayahudi. Pilato akajibu, niliyoandikwa imeandikwa. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni Yesu Kristo na huyu ni Pilato, ambaye yeye ndiyo alikuwa mkuu katika wakati ule Yesu Kristo alipokuwa anasulubishwa. Na mambo mengi mkombozi wetu Yesu Kristo alipitia ndani, ambayo mwanadamu haungevumilia, hata ungepewa hiyo msalaba haungebeba. Lakini yeye katika dhambi zetu akafuliwa nguo, akawekwa kifo cha aibu, akatungwa hata mshale, akafungwa hata taji la miiba, ili sisi tupate kukombolewa. Na yeye alipokuwa akitenda haya yote, alitenda sababu ya dhambi zangu na dhambi zako wewe mwanadamu, ambayo sisi tulitenda. Tazama, ni upendo ulio mkuu kani kwamba mtu aliye mwema, mtu aliye mkamilifu katika Injili, mtu aliye mkamilifu katika Ukristo, yeye amejitolea kwamba sisi tuliotenda dhambi tusulubishwe, lakini yeye aliyekuwa mtakatifu apate kukufia sisi ambayo tumetenda dhambi. Ni upendo mkubwa na upendo wa aina gani ambayo tunaweza mrudishia sifa kwa hilo jambo? Kwa sababu yeye alishuka mwenyewe akiwa yeye mwenyewe ni Mungu, akashuka mwenyewe akaona kwamba damu ya ng'ombe ama damu ya wanyama haitaendelea kumwagika tena. Ni heri mimi mwenyewe nijitolee nikawa sadaka takatifu ili nipate kukomboa ulimwengu ambayo yeye mwenyewe aliununua kwa dhamana kubwa. Yesu Kristo yeye akiwa Mungu alishuka kutoka juu mbinguni ili apate mwili katika Mariamu takatifu, apate mwili wa kumwaga damu katika msalaba, na akawa katika roho na akawa katika mwili tena, ili apate kusulubishwa kuukomboa ulimwengu. Lakini sisi tulio katika hali ambayo tulitenda dhambi, tukahurumiwa, tukaonewa aibu ya kwamba hatustahili kukufa, lakini tunastahili kuwa hai. Yeye akajionyesha kwamba yeye ndiye Mungu, akasema kwamba katika kando ya yeye yote hakuna Mungu mwingine. Akasema kwamba unapomuona mimi umeona Mungu. Kwa hivyo Yesu Kristo ndiye Mungu, hakuna mwingine kando na yeye. Tunaamini kwamba yeye ndiye Mungu, na yeye akashuka katika mwili, akazaliwa kama mwanadamu, akaishi kama mwanadamu, akakula kama mwanadamu, akateswa kama mwanadamu, ili apate kukomboa sisi tulio wanadamu, tupate kuokoka na tupate kushika injili ya Bwana. Katika hayo yote alivumilia, akavumilia mateso, akavumilia vipogo, akachapwa sana, hata akamwagwa damu, hata akadharauliwa, akatemewa mate. Lakini yote Yesu alisema imetosha pale msalabani, kwamba yale mambo yote ambayo tulikuwa tunatendewa, yale dhihaka ambazo tulikuwa tunazihakiwa, yale shida ambayo tulikuwa tunapitia, yote aliyaweka pale msalabani. Ndugu yangu, naongea na yule mtu ambaye amefika mwisho wa mambo, ambaye ameona kwamba mimi sasa nimeishiwa, mimi sasa hakuna tumaini katika maisha yangu, mimi sasa hakuna hata nitakaposonga. Lakini kuna mambo ambayo imekusonga ndugu yangu, ambayo unasikia injili ya asubuhi ya leo ya kwamba Yesu Kristo alipokuwa anaenda msalabani, walimpelekea Pilato ambaye alikuwa mkuu ili apate kumshtaki na maneno, akampeleka mara ya tatu. Lakini Yesu huyu alivumilia mateso yote, akasimama katika hukumu. Lakini katika hukumu yeye mwenyewe alidhihirika kwamba ni Mungu. Hakuna mahali alipokuwa anatetemeka. Lakini kama mwili ulikuwa umeingia hofu, lakini moyo ulikuwa radhi, kwa sababu lazima andiko itimie. Oh, haleluya! Yesu huyu alipokuwa anatembea, Pilato akatazama, akaandika juu yake ya kwamba Yesu Mnazareti. Lakini watu ambao walikuwa wanatembea Wayahudi walisema kwamba usiandike haya maneno. Yeye alisema kwamba yeye ni mfalme, lakini akasema kwamba iliyoandikwa imeandikwa. Oh, haleluya! Bwana Yesu amesema katika maisha ya mwanadamu kuna mambo ambayo ilikuwa imekuandikiwa, kuna shida ambayo ilikuwa imewekwa juu yako, kuna mateso ambayo ulikuwa unapitia ndani. Wewe unaona kama haya yameandikwa juu yako, ama unaona kama haya mateso yako juu yako, ama hii shida yote imeko juu yako, imepandwa juu yako. Nataka kuambia mpendo wenye tumaini ya kwamba yajaandikwa hayo. Yesu Kristo aliandikwa kwamba akasema kwamba yeye ni mwana wa Yesu ama yeye ni Myahudi, lakini yeye akasema kwamba nimeshayaandika, yameandika. Nataka kuambia kwamba maneno ambayo Mungu amekuandikia juu yako, hata kama ulikuwa umesema utabarikiwa, hata ipite miaka 100 utabarikiwa, hata kama ilisemekana utakula shida miaka 10, lakini miaka ingine 5 utakuwa katika uzima. Yesu ameandika kwamba imeandikwa hayo, hata wakuja namna gani, hata wapepa mambo gani ambayo amekuwekea katika mwili wako, imeandikwa kwamba utakuwa mbarikiwa na unaenda kupata baraka za Mwenyezi Mungu. Hata kama ulilaaniwa utakuwa na watoto, lakini Yesu Kristo amekuandikia utakuwa na watoto, lazima itatimia, utakuwa na watoto. Hata ichukuliwa miaka ikuwa 100, ndugu yangu, usikufe roho, kwa maana yaliyoandikwa na Mungu katika maisha yako yanaenda kutimia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu anapomtazama mwanadamu, anamwangalia kwa macho ya huruma, anamwangalia katika macho ya huzuni, kwa maana mwanadamu aliyeumbwa. Tazama kwamba Yesu alipokuwa akiumba ulimwengu, mambo mengi alikuwa anasema tu kwa neno, lakini kwa wewe mwanadamu, Yesu alishuka chini akakuumba yeye mwenyewe na mikono yake mwenyewe. Tazama ni upendo mkuu gani ambao Yesu alishuka kutoka mbinguni. Mambo yote alikuwa anaumba akisema tu, na iwe mito, na inakuwa mito.
Na iwe miche na inakuwa miche, na iwe bahari na inakuwa bahari. Lakini wewe mwanadamu, Yesu akashuka yeye mwenyewe kwa udongo akakuumba, akakuweka katika hali iliyo sawa, akakuumba ukapendeza sana, akakuumba kwamba ukuwa mwana baraka, akakupa ahadi iliyo kubwa katika ulimwengu mzima kwamba uzae. Oh, haleluya! Lakini tazama, kuna wengine hawakuona hiyo baraka, wakataka kuiweka chini, wakataka kuichimbia chini. Lakini Yesu aliandika, wewe utabarikiwa. Yesu aliandikwa, wewe utajenga. Yesu aliandika, wewe utakuwa mhubiri. Yesu aliandika, wewe utakuwa daktari. Yesu aliandika, wewe utakuwa mwalimu. Yesu aliandika, wewe utakuwa mraisi. Yesu aliandika, wewe utakuwa mtawala. Lakini mwanadamu akajaribu kukuweka chini, akasema kwamba haungeandikiwa hayo, ungeandikiwa mtu wa kulaaniwa, ungeandikiwa mtu wa kukula shida, ungeandikiwa mtu wa kulewa. Lakini Yesu Kristo akaandika ya kwamba wewe hautakuwa mtu wa kulewa, utakuwa mtu wa kubariki, utakuwa mtu wa kununua shamba, utakuwa mtu wa kuinuliwa, utakuwa mtu wa kuzaa, utakuwa mtu wa kuwa na nchi kubwa. Lakini mwanadamu hakutaka ukuwe na hayo. Lakini Yesu mwenyewe akasema kwamba niliyoyaandika katika maisha yako itatimia hata ipate miaka mingapi, hata kama utakuwa na shida, lakini Mungu atasimama na wewe. Pendwa, tumaini wa siku ya leo ni kwamba imeandikwa wewe ukuwe na baraka, imeandikwa wewe uinuliwe, imeandikwa wewe upate fedha, imeandikwa wewe ukuwe mtumishi, imeandikwa kwamba ukuwe mtu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mara nyingi mwanadamu anataka kukuweka chini. Kuna mara nyingi wa ulimwengu wanakudhihaki. Kuna mara nyingi wa ulimwengu hawataki kuona ukiendelea. Hali yao ni kukuweka chini tu, hawataki kuona hata mtoto wa watu ukiwa katika hali ambayo inastahili. Hao roho yao ni kukuona wewe ukiteseka, roho yao ni kuona wewe ukitiwa machozi, roho yao ni kukuona ukikula shida. Lakini neno la tumaini limesema kwamba siku ya leo, wakasema kwamba Pilato akasema, akawaambia Wayahudi, akawaambia Wayunani ya kwamba niliyoandikwa imeandikwa. Hata kama ulikuwa umeteseka mpendwa, kunalo tumaini. Hata kama ulikuwa katika magonjwa, kunalo tumaini ya kwamba siku ya leo unaenda kupona, ya kwamba siku ya leo unaenda kutoa ushuhuda, ya kwamba siku ya leo unaenda kubariki mtu, kwa maana imeandikwa ya kwamba utapona. Hata waseme namna gani, hata waimbe namna gani, hata wakutunishe chini, hata wakurudishe kwa mchanga, neno la Mungu ndilo litasimama, kwa maana alisema kwamba utapona. Oh, haleluya! Kuna watu ambao wameona shida, hata wamejaribu kuliacha neno, hata wamejaribu kujaribiwa wamsongeshe Mungu mbali, hata wamejaribu kuona kwamba mateso yao imekuwa mengi. Wanaenda kanisani, watoto wanafukuzwa shule, wanaenda kanisani, wanafungiwa nyumba, wanaenda kanisani hawana chakula, lakini wala waendi kanisani wako na raha tele tele. Wanajiuliza, mbona mimi Mungu? Mbona mimi Mungu? Ni kwa nini mimi? Kwa nini mimi kila wakati nakuomba, na mimi kila wakati nakusali, na mimi kila wakati nakutolea, na mbona sasa mateso haya yakuwe katika hali hii? Lakini wacha nikwambie mpendwa, ukiwa na Mungu hawezi kosa mateso. Ukiwa ndani ya Yesu hawezi kosa vilio. Kwa maana hiyo unaandaliwa kuwa chuma kilichopeta, yani chuma ambacho kimepitishwa katika moto ndivyo kinachokuwa ngumu. Hata unapochoma katika chuma, unapochoma chuma katika moto, ndivyo inavyokuwa ngumu. Na ile ile mateso ambayo unapitia ndiyo unaendelea kuwa katika imani. Ukitaka kushinda vita, mpendwa, wacha nikwambie, Yesu Kristo, Yesu Kristo, ukikaa ndani yake nakwambia utashinda. Usilalamike kwa nini napitia haya, lakini haya yote Ni mateso ya muda tu, ni mateso ya muda tu ambayo unapitia ndani, lakini yaliyoandikwa kwako inaenda kutimia. Lakini yaliyoandika kwako inaenda kutimia, hata iwe namna gani, hata ipite namna gani. Waliposema kwamba Herode akaandika Yesu Mnazareti, the King of the Jews, yani Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Hasa angalia, lakini wazee wakakaa chini wakasema, haistahili kuandikwa hilo neno, haistahili huyu mtoto akuwe na gari, haistahili huyu mtoto abarikiwe, haistahili huyu mtoto akuwe na shamba. Lakini Yesu akasema, nililoandika limeandikwa. Oh, haleluya! Tazama msichana mzuri ambaye alililia watu wake, anaitwa Esther, akasema kwamba akaendea mfalme Sero akamuuliza, mimi na Wayahudi tumeandikiwa kuuawa na huyu mtesi wetu na amani. Tazama, ikasema kwamba kama unanipenda ukaiyatingue haya maandiko ambayo waliandika, sisi Wayahudi tuuawe. Lakini mfalme kwa fimbo yake ya ghadhabu, kwa fimbo yake ya dhahabu, akaonyesha huyu msichana mrembo, akasema kwamba siku ya leo nakupatia nusu ya urithi wangu, mahali utakaa, utakaa karibu na mimi, mahali utakula, utakula karibu na mimi. Esta hakuacha maombi, aliendelea kumwomba Mungu, akaendelea kumsihi mfalme, nipe hakikisho ya watu wangu. Akasema kwamba nililosema ya kwamba utapata na hakuna Myahudi atakayeuawa. Tazama, Yesu Kristo anasema kuna siku ambayo utakufa kabla miaka yako, premature death ya utapitia. Mambo ambayo yaliandikwa lazima utatimishwa. Injili ambayo iliwekwa katika kinywa chako lazima utayahubiri, hata wasema namna gani kwamba utahubiri neno, lazima utalihubiri. Hata waseme kwamba utasomesha watoto, lazima utasomesha. Hata waseme kwamba wamekupatia masiku. Oh, haleluya! Wamesema kwamba daktari amekuandikia ya kwamba siku fulani inatakana uende theater. Daktari amekuandikia lazima siku fulani uende upasuaji. Daktari amekuandikia wewe uliye na kansa, mwezi fulani utaondoka ulimwengu. Hajui kwamba Mwenyezi Mungu amekuandikia utaishi utoe ushuhuda. Hajui kwamba Mwenyezi Mungu amekuandikia utakaa katika ushuhuda. Hajui kwamba Mwenyezi Mungu amesema utatoa ushuhuda ambayo siku Mwenyezi Mungu amekuandikia. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, haijalishi wamekusema mangapi, haijalishi umetukanwa mangapi, haijalishi umesema maneno mangapi ya kwamba hutasonga, ya kwamba hutaendelea, ya kwamba hutasonga hatua, ya kwamba hutalijenga kanisa, ya kwamba hautahubiri, lakini neno limesema, imeandikwa, imeandikwa na imeandikwa, hata waseme namna gani, imeandikwa. Yesu Kristo amesema imeandikwa, utakuwa na baraka. Imeandikwa, utazaa watoto. Imeandikwa, utatoka katika kitanda cha mauti. Imeandikwa, hautakufa, utasimulia matendo ya Mungu. Kwa maana umeandikiwa ya kwamba unameza dawa kila siku, lakini kuna siku kuna uponyaji na kuja, kuna siku kuna utakatifu wa Mungu na kujia. Oh, haleluya! Wapendwa, Mungu anatupenda. Yesu Kristo alishuka chini apate kusulubishwa kama mwanadamu, apate kukufa kifo cha kawaida, lakini hakukoma kwenda kututetea. Alishuka mpaka kuzimu, akachukua funguo za mamlaka ili tupate kuwa hai. Akasema, wapi wewe nguvu, wewe kifo, na wapi wewe mauti, mahali ushindi wako huko. Yeye akatoka na ushindi mkubwa na akasema kwamba imeandikwa, mimi nitaishi kwa neno.
Imeandikwa, mimi nitasimulia matendo yaliyo bora. Ni upendo kani wa Yesu Kristo mpendwa. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda ya kwamba upate kuwa hai. Yesu anakupenda ya kwamba upate kuishi. Imeandikwa ya kwamba hutakufa kama utasimulia matendo ya Mungu. Oh, haleluya. Naongea na mtu ambaye ako katika kitanda, kitanda cha mauti. Umewekwa na ulimwengu, umewekwa na ulimwengu katika hali ya mauti. Hao umekuwa sababu ya masiku. Wanasema wanakuangalia, wanapokaribia karibu na wewe wanakufariji, lakini wanapoondoka wanasema hata saa 7 ikifika huyu hatakuwa hai. Lakini hawajui ya kwamba imeandikwa wewe utapona, imeandikwa wewe utakuwa mzima, imeandikwa wewe utahangaika, hata ingawa mateso ni ya muda, lakini Mwenyezi Mungu anaenda kukuingilia. Bwana Yesu apewe sifa. Tazama mtumishi wa Mungu Ayubu, yeye alipitia katika mateso, lakini akatukanwa hata na bibi yake. Marafiki zake wakamtenga, wakaona kwamba huyu hamtukane Mungu apate kufa. Lakini yeye akatazama mlimani, akasema msaada wangu unatoka wapi? Ikasemekana msaada wangu uko juu mbinguni. Pendwa, usiangalie chini ambayo mwanadamu anakwambia. Pendwa, usiangalie chini ambayo wanakudhihaki. Pendwa, usiangalie chini ambayo unataka kuangamizwa, kwa maana uko juu kuna msaada ambaye ni kwa Yesu Kristo, naye ameandikwa utakaa katika uzima. Asante wapendwa ambao wako katika mji wa Lodwar, ambao wako katika mji wa Garissa na viungani vyake vyote. Mungu anampenda, Mungu anampenda. Haijalishi hali ambayo mnapitia, hali ngumu ya maisha ambayo inamsonga, hali ngumu ya mateso ambayo inampitia. Wewe unayesikia katika neno katika kituo hichi ambacho Mungu ameweka kipate kumfikia karibu, na neno la Mungu linasema atakayevumilia katika siku za mwisho ndiye atakayeitwa mwana wa Mungu. Nasema mpendwa, ambayo unapitia ndani, imeandikwa hautakufa. Imeandikwa utasimulia matendo. Jinsi Wayahudi walivyosema isiandikwa hivyo, lakini Pilato akasema imeandikwa, nililoandikwa nimeshaliandikwa. Kwa sifa tele tumrudishie Mungu, kwa sifa tele tumpe Mwokozi, kwa maana yeye ndiye Mungu na neno la Mungu ni taa yetu. Pendwa, napenda kulisifu neno la Mungu, napenda kumwita huyu Mungu. Mahali amenitoa mwanadamu hangenitoa, mahali amenitoa hata mke wangu angenitoa, mahali amenitoa hata watoto wangenitoa, lakini yeye amenitoa nipate kumhubiri Injili. Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumpa mtu neno la tumaini. Nataka kuomba na mtu ambaye anapitia katika shida. Mtangulizi wangu alihubiri neno, hata ikiwa namna gani, mzigo wako ukiwa mzito, njooni kwake na yeye atakupumzisha. Wapendwa, majina yangu nilivyosema, naitwa mtumishi wa Mungu Felix Anusu, ambaye anahubiri katika mji wa Kabiria, karibu na mahali panaitwa Marathon, katika kanisa letu la Pentecostal Evangelism Church. Nataka tuombe. Baba yetu ulivyo Mungu mfalme, umejaa rehema na utukufu. Tazama watu wako wamelisikia neno lako na limetiwa katika kinywani mwangu. Isiwe ni mimi niliyohubiri, lakini najua kwamba ni malaika wako waliohubiri ndani yangu. Bwana, najua kwamba watu hawa wako na mahitaji mbalimbali ambayo sisi wanadamu hatuwezi jua, lakini neno la Mwenyezi Mungu ambalo limewafikia Bwana, aliyekuwa katika kitanda cha mauti ameandikiwa apate kupona. Aliyekuwa katika hali ya umasikini imeandikiwa apate kupata fedha. Aliyekuwa katika hali ngumu ya maisha, Bwana, imeandikiwa apate kuwa rahisi.
Asante kwa watumishi wako Mungu ambao wameliweka neno hili, wewe uzidi kuwainua hata haswa kituo hichi cha Sifa. Bwana, namweka katika mikononi mwako, uzidi kuwapanua mpaka mipaka yao ipate kupanuliwa Bwana, wapate kufikia watu wote ambao katika nchi na katika ulimwengu wetu. Jina lako lipate kusifiwa. Naombea kanisa letu Bwana, uzidi kulibariki na kila watu wote wapate kuinuliwa. Kituo hichi ambao wanasimama ndani, panuka wabariki, watoto wapate kubarikiwa wanapoingia na kutoka, uwe mwenyezi wao. Asante kwa jina safi la Yesu Kristo uliye mkombozi wetu. Amen. Asante.